Kuna beshte yangu fulani alipata dem fulani ambaye ni type yake, akampenda, unacheki. So kawaida mwanaume lazima amake move. Kumake move, akachukua namba ya dem akaanza kuongea. That same day usiku akiongea, dem akaambia msee ati birthday, kesho ni birthday yangu.
Mimi wengine wanatafuta.
Bro, bro, 10 million inaisha haraka bro.
Haiwezi isha kama unajipanga fiti.
Kwanza bro, na economy ya Ruto sasa hii 10 million kama 10 bob bro. Sasa nikwambie kitu moja. Ako na pesa worth 2.2 plus 1 million. Hiyo ni 3.2.
Ni 3.2.
Unaona? Hiyo ni pesa ako nayo.
Kuna facts zenye ziko. Sasa unataka kupata facts. Kuna jamaa mwingine aliambia mtoto wake, wewe inama hapo hivyo, akaweka maji kwa beseni, akamwambia wewe ndio inama hapo ndani. Ikitoa bubbles ujue ngoma tayari.
Kutoka bolaje?
Yaani si maji.
So unajua Sammy Kioko?
Yeah, Kioko moja.
Umejua story imekuwa ikienda online? I guess tuliongelea hapa last time.
Eh, mm, eh, ah.
Si ndio? So Sammy Kioko last week alienda pale Machakos County na kwenda kudai pesa yao.
Mm,
Unajua the previous week alikuwa amewekea governor ultimatum. Ikifika Sunday pesa yake haija nini? Anataka watu watoke pale wakampu pale vile waitishe pesa yao, unaona? So on Monday, I guess it was on Monday, Sammy akatokea pale akakuwa roughed up mbaya sana na security pale vile, wakampiga na kumpiga kidogo, alimpiga sana to a point that msali ibidi amepelekwa hospitali. Nacheki na beshte yake nataka Tom Daktari. Tom Daktari ndo alijaribu kustand in for him kumsaidia nini na nini pale.
Eh, Tom Daktari.
Ila anasema anaendelea kuwa poa nini na nini, lakini msee alikuwa ameumizwa, unaona. Yote inatokea after kufanyia Machakos County kazi ambayo kazi hajalipwa mpaka leo, unaona. Na hiyo time yote governor hajaiongelea hiyo story, unaona, amenyamaza.
Amenyamaza tu.
Sasa amefika to a point that ana politicize hii story yote, anasema ati mbona watu fulani na fulani anatuma kijana mdogo sijui afanye nini na nini, unaona, yani anataka kufanya ikuwe political, unaona, na anaongea, ameongea shit bro, ameongea shit sijui nini, tupatane sijui kwa debe sijui nini nini next year, sijui amepewa miaka yake 5 ya kwanza, lazima apate miaka yake ya pili amalize kulipa deni bro.
Eh, kwa political, political nina sipo
Huyu mama mazee sijasema kumtukana bro,
Unajua sasa hakuna kitu mbaya mimi naambia siku zote hakuna kitu mbaya kama mwanamke ashikiwe uongozi.
niko na uchungu sana bro.
Anakuwa mtu mwingine lal fucking sana.
Ah, bro, sema hivyo. Kuna wanawake ambao wanaongoza.
Facts ni wachache sana wanaongozana na ile fact.
Angalia Namibia, Namibia inaongozwa na mwanamke.
Ndio nakwambia ni wachache sana. Ni wachache. Unaona mwanamke akishachukua tu uongozi tu hivi anaweza kufanyia kitu yote venye anataka. Anything he can do.
So jaribu kusema mwanamke hawezi kuwa kiongozi.
Mi kwanza hata sitamani kusikia yani. Juu hata ukiangalia Suluhu si same.
Eh.
Suluhu nothing is doing right now.
Yeah, lakini wako wanawake wanaoongoza.
Wanawake wengi wanawake, lakini acha nikwambie wanawake wengi wenye ni wachache sana.
Unajua kuwa kiongozi ni kujitolea, unaona, ni kujitolea na ukuwe mwaminifu.
Ni kujitolea ndio nakwambia ni wachache sana unakuta
Wako pia wanaume wangapi ambaye pia ni viongozi lakini hawafanyi anything? Kina Ruto hao, they're not doing anything, ni kutuibia tu pesa yetu na kunini, kuiba pesa yetu na kujipiga kifua hapo kutuambia sijui nini.
lakini lakini ndo nasema
Unaona?
Lakini facts ni kwamba mwanamke yoyote akiwa kwa uongozi too dangerous.
Ah, ah. So alitoka hapo akaongea ujinga wake aliongea na akasema sijui kampuni ambayo iko imepatia contract ni kampuni fulani, of which ndio kampuni ya sister Sammy na Sammy ndio hiyo jina ndio by the way ndio first time nilisikia jina hiyo jina imenitoka kidogo. Hiyo kampuni nilipatiwa tenda ya kusupply na wata nini watapatana waongee wapate kupata away ya kulipa nini hiyo deni, but for a county 19 million sio si pesa mingi.
Si pesa mingi.
19 million county, unajua ni pesa ngapi county inatengezanga in a day?
In a day wanatengeneza mamita mita na
They make a lot of money, they make a lot of money. Ingekuwa ni mabilioni hapo tungekuwa tunaongea something different, lakini
na hiyo place yenye iko ni ya do eh.
unaona kama unacheki kama Machakos County si karibu na Nairobi, unaona ni watu wangapi wanatokanga Nairobi wanaenda kupata services huko Machakos County?
Eh, si nasema ni dao iko na dao mbaya
Ni wengi, unaona.
ni wengi eh.
So umama pia ni Piece of shit mazee, unaona? Na mimi naweza sema hivi. Mazee, watu washikane. Unaona watu wa Machakos County washikane. Waone mama amefanya kijana wao vibaya.
Wamtoe.
Next year, ai, hata ikiwezekana asipate kura hata moja. Apate tu kura watu wa familia yake.
Sasa shida ni ile utakuta kuna wenye wanafaidi watampigia kura. Hiyo ndio shida. The problem is that.
Hii ndio shida. Lakini watu wakiamua waone vile amefanya ujinga hii, wasimpigie kura. One term bro. One term mbaya sana. Unaona? Sasa hii Sammy yako hospitali. Hakuwa anafaa kuwa huko. Unaona? Sammy mwenyewe alisema kama mazee unataka kufanya any business, never do a business with the government.
Ni that way, yeah.
Unaona? Because wale ni wale watu utafanya nini? Unacheki. Kuna vitu vingi Sammy ameongea sana online story ya hiyo nini, hiyo pesa yake. Na kwa sababu alikuwa anaongea, watu wanaongea ujinga sana. Unaona? So tukiingia story nyingine, kuna nini? Kuna huyu gavana wa nini wa Samburu, anaitwanga Lelei.
Lelei, Lelei.
Lelei. Gavana Samburu Lelei bana, amekuwa amepatikana kwa nini story ya misuse of pesa ya county. Cheki. So alikuwa summoned na Senate, atokee pale Senate kuuliza maswali na nini venye anatokea kila siku. Unaona? Lakini hakutokea. Lakini time alitokea alienda Senate akaanza kuongea na wanasiasa, sorry, wanahabari hapo nje nini na nini, kuongea ujinga.
Wanahabari.
Na nini naye akatokea kamrafu hapo akamwambia bwana ingia huko ndani. Si umekuja kutuona eh, umekuja kutuona.
Sifuna.
Ingia huko ndani tu tuongee.
Tuongee.
Sasa kuko na nini hapo hivi, kumbe nani alikuwa na guno wake pia, huyo Lelei. Alikuwa ni Lelei ama ni Lelei?
Lelei.
Lelei. Alikuwa na guno wake hapo hivi, kushikana shikana mashati na nani na Sifuna akamharibia suti yake nini na nini. Lakini kitu ambacho imenishangaza ni watu wa Samburu wanatokea kusema ati mbona gavana wetu anakuwa harassed. Anakuwa harassed kwa nini?
Na msee anakula dau.
Wakati kuna governors wengine ambao wanaiba pesa na watu wanafanyiwa. Yaani unaona ile akili ya Mkenya wa kawaida yenye ako nayo, akili ya ufala bro.
Ya ufala, ni mtu wa reason. Na wase wengi wa reason. Ndio nimekwambia
Bro, pesa yako inaibiwa, unatokea ku nini ku ask question ati mbona mtu wetu anakuwa roughed up na kuna governors wengine wanaiba pesa, lakini unaona mtu wetu.
na bado unaunga mkono. Kuunga mkono huyo mtu tena bado. Mnamuuliza
Watu kuna akili gani bro?
Hawana medulla.
Ah, sasa kitu niangalia tu mazinga nikasema hii kama hao ndio voters Kenya wako nayo, naona Ruto akirudi mara ya pili.
Atarudi mara pili. Unajua hata mimi hata jana niko naongelesha wasee nikiwaambia to vote, lakini sasa shida ni hii. Unasema to vote na kuna wasee wengine hawawezi vote. Wanavote huyo msee mwenye anawanyanyasa kabisa. So unashindwa ni bullshit gani? Yaani tuko serious, we are not serious in what we are doing right now.
Mpaka nimecheki kuna video fulani nimecheki hapa, nini, wanaitwa aje wameenda kunini hata ndio hii hapa. Wamepeleka huyo Lelei kwa elders to perform ritual to shield governor from arrest over alleged fund misuse. Mna kufanya rituals hizo za kikwao watu wasishikwe.
Utamaduni huo.
Ni ufala kiasi gani bro?
Masai si unaelewa tu Masai pia ni Masai tu.
Ah,
Masai ni Masai, si inafaa tu uelewe tu.
oh,
Masai ni msee ya reason.
mazee. Masai, Samburu na Masai watu tofauti bro.
Si bado ni Masai.
Ah, watu tofauti.
Hao ni Wamasai bado.
Nacheki.
Si ni Wamasai hao.
Ati mtoto asishikwe anatuibia pesa.
Hiyo ni ujinga hiyo. Hizo haziwezi fanya, hizo haziwezi fanya hizo.
Fala bro. Hizi kwanza nafaa ashikwe.
Hiyo ni ufala.
Kama unacheki ile nini, kuna huyu jamaa, there's this pastor, pastor wa Kenya anaitwa nani, Prophet Owuor. Alienda kunini kuombea Maduro. Maduro ni president wa
Maduro, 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 Maduro the president.
ni president wa hiyo nchi ya huko US huko kando na US majirani huko Venezuela. Anaenda kumwombea asishikwe, sijui story ya nini na nini na nini kwa hizo mvurugo alikuwa nayo na Trump.
Ile ya Trump ile alikuwa ameshikwa sijui.
Ataenda kumwombea ndo asishikwe. Alitoka hapo immediately mzee alishikwa.
Ni ufala.
Immediately alishikwa.
Unajua kuna kitu yenye unaweza do kasi God anaweza fanya. Hiyo hizi vitu zingine zinakuwa ni mascam tu yani.
Pastor Owuor wenyewe ni scammer, bro.
Yaani ni maskam tu.
Unaona cheki akienda mahali zile ile entourage anakuanga nayo ya magari, ma Range Rover bro zinakuanga hapo bro.
Huyu msee. Unasikia huyu msee akienda kama place kama nini inaitwa, akijua kama akifika Sirikwa anakodisha hiyo place yote.
Yote.
Yote. Na analala peke yake, umeona?
Na anajua hii pesa yote ni ya watu wake tu anamtolea sadaka.
Si nakwambia analipa hiyo nyumba yote.
Na ukiongea shit hapo tu jamaa mazao za kosana na watu mbaya sana.
Huyu msee ashachukua akili za kila, yani za waumini wake kabisa.
Msee anaenda kufanyia rituals mazati ndo asishikwe. Ufala.
Hiyo ni mfala. Hizo zinakuwa ni buildings.
Kuna story fulani nimecheki hapa online. Dem fulani anajiita Madam Joyce. Ni radio presenter na social media personality. Alisemaje? It's really unfair for men to carry 100% of financial responsibilities in the current economic situation, calling for share roles in a relationship.
Facts.
Yeah?
Hata usimalizie facts.
Facts kwa
Hiyo haitaki maelezo mingi sana ya kubishana. Ni kweli juu sasa kama mwanamke anasema kwa economy ya sahii no need kuacha mwanaume eti akuhustlie kila kitu.
Hebu
We should share the same nini 50-50, yeah.
50-50.
Hata kama si 50-50, yani wewe jitolee kidogo, yani mimi nikileta unga na sukari nini na nini, wewe leta hata mafuta basi.
In short tunasema kusaidiana.
Tusaidiane in this life yenye tuko sahihi, si kama vile tulikuwa kitambo.
But do you really think the woman of this age anaweza kubali story kama hiyo?
Sasa shida ni ile ukute kwa familia pia amelelewa vibaya, ndo shida inaanzia hapo.
Sasa sisi story ya kulelewa vibaya, unaona? Mi hakuna dem najua saa hii mwenye atakubali mwanaume amapproach na kama hana kazi poa, hana pesa, unaona?
Facts. Facts.
Hizo ndo vitu anaangalianga before ingie in a relationship.
Juu hata kitu yenye kitu juu hata same umesema kitu fact, juu dem sasa kukutana naye obvious, kitu ya kwanza atakuuliza unafanya job gani. First thing ukimwambia, unajua saa ingine hata unaweza challenge, una challenge dem, unajua sometimes una challenge dem, unamwambia mimi nafanya kazi fulani, umeona?
Unafanya kazi gani? Ama uko na pesa.
Una challenge kwanza, msikie venye atasema. Sikia amesema ah, ni sawa. Ukisikia amesema tu ni sawa, jua hapo ushatemwa. Kidogo mtext text kidogo amekunyamazia. Yaani sasa pia maboys tunafaa tuko janja. Hata kama unafanya kazi banki usiseme tunafanya banki. Yaani wewe danganya huyu mdemu tu mwambie.
Aje find out baadaye. Cause the moment umwambia the reality,
Anakuja sasa anakupenda, si love. That is not love.
amependa ile kitu ambayo uko nayo, what you are ready to offer. That's what she falls in love with, si ndio?
So inafaa umdanganye kwanza. Yaani mwambie, hata unaweza mwambia mimi nafanya mjengo. Atakwambia kama atakwambia ni fit, atakwambia fit hiyo ni mboka fit. Yaani pia yani kama ni demo ana appreciate ni kitu poa. Lakini si tu una run tu unaenda unasema eti mimi nafanya banki. Obviously wewe ndo utaliwe pesa yako na demo akupendi.
Kuna beshte yangu fulani alipata dem fulani ambaye ni type yake, akampenda, unacheki. So kawaida mwanaume lazima amake move. Kumake move, akachukua namba ya dem akaanza kuongea. That same day usiku akiongea, dem akaambia msee ati by the way, kesho ni birthday yangu and there's a dress I wanted to buy, so would you please give me 6K? Anamwambia niko na 2K, unaweza nijazia ninunue hiyo dress ama if possible unaweza nipatia the whole 6K nipate kununua hiyo dress.
Mi kaa ni we cut off that relationship immediately.
Haikuwa walikuwa tu kwa ile kujuana, haikuwa relationship,
Fake. No, no, si ndo nasema hiyo tumeanza hata kabla hata tujaanza na tujapiga hata footstep hata moja.
bro. Bro, hata hawajajuana vizuri, demu ashaanza kuomba pesa.
Hatujajuana vizuri tayari ushaingia tu kwa kichele. Fuck man, mi hiyo story siwezi ongelea. Yaani wewe ni nani yani? Yaani umeona tu pesa kabisa direct. Hakuna kitu yenye umeona tu kabisa.
Hao ndo mademu wako sahihi bro.
Sasa ndio nakwambia mi so far hata mi sasa nasema ni kama nimekutana na dem na obviously lazima nikubanje tu ya uongo. Nakupiga story ya uongo nakwambia hivi na hivi, fact. Siwezi kuambia eti fact zangu. Why? Lazima nikuchoche.
But then, unajua kitu iko, ladies end up losing good men who are ready to be there for them, unaona?
Wakifuata nini to marry them, wanafuata
Lakini the moment umeonyesha mwanaume uko there after money, na yeye zako ni mtu alikuwa serious ndio, unaona?
after my
Lakini the moment wamwonyesha ako pale after money or whatever he has to offer, ule msee anaamua tu kujitoa, unaona? But alikuwa ni msee ako serious. Personally mi tuseme kama nimepata dem alafu aanze kuonyesha kwa after money, bro, mimi siwezi kaa hapo.
Because the moment ajue pesa itakuwa imeisha, ule bwana atatoka.
Atakutoka, alafu wewe itakuwa kitu mbaya sana. Unajua siku hizi mademo siku hizi unakuta msee mwenyewe anakudai umdai. Unataka msee mwenye umdai, yaani akudai ndio ukae naye.
Otile Brown alituambia vizuri. Unampenda akupendi.
Sasa ni hiyo facts venye kwa amesema.
Unaona?
Sasa unakuta dem, wewe unasema nataka nichukue dem ni marry, umeona? Huyu dem na yeye anasema huyu msee simdai.
Mdai.
Anafuata msee mwenyewe amdai tena. So unakuta amezaa na huyu msee na huyu msee amemwacha. Afu anaanza kuregret baada na kutafuta.
Bro, alafu siku hizi kumekuwa na ma single mothers man.
Si ni hizo facts. Unaona kama kuna day ingine, kuna dem fulani wa home alikuwa anaitwa Doreen. Dem alikuja kunitafuta 2020, kutoka 2018 ama 2017, I think 2017 mpaka 2025 nakuja kunitafuta.
Ati 2020?
2017 nini?
2017, bro.
Ah, 2017 sawa. Ah, 2017 mpaka 2025.
2025.
Eh? Si ndivyo?
Ulisema hivyo?
Ah, 2025 si mwaka leo.
Ndio. Lakini unajua umesema 2017 mpaka 2025.
Eh.
Kuna venye umenini hivyo umeikanganya.
Inakaaje? Ah, sijakuchanganya.
2017, 2017. Si Endelea na swali yako.
2017, oh, sawa, facts. 2017 ndo 2017 mpaka 2025. Nakuja kunitafuta, alinifuata, I think alinitafuta FB. Nikamwambia ni aje, nikamwambia fiti, uko poa? Eh, niko poa. Nikamuuliza ni nani? Nikamwambia ni mtu fulani na fulani. Nikamwambia fiti. Alafu niambie, kaniambia ni kitambo, nikamwambia yenyewe kitambo. Alafu niambia mazuri. Kaniambia ah, sijui nini nini, story mingi, akaleta story mingi, nikamuuliza ah, ukuja kuoleka? Unajua sasa mimi nilikuwa najua tayari ameshaoleka tayari. Kaniambia nilizaa, niko na mkid tayari. Nikamuuliza mtoto, akaniambia mtoto hiyo wa kike, nikamwambia fiti. Kabonga bonga naye kidogo, akaniambia I'm too sorry, I'm too sorry, sijui nini nini, story mingi. Kamuuliza story ya nini? Kwani nimefiliwa ama nini tena? Akaniambia oh, nilifanya madharau sijui nini, kumbe nilifuata mtu ambaye si right. Nikamwambia ni fala. Sasa niongelesha shit kaa hizo.
Sasa nataka mrudiane.
Si ndio? Nikamwambia mimi siwezi anza na mpira ikiwa 1-0.
One one.
That is a bullshit. Nikamwambia fanya hivi, wewe ng'ang'ana na boys wako, si mimi na yeye si ni same. Si uliona yeye.
Sasa unajua sasa hii mademu wa sahii wanataka mtu mwenye asha make it tayari. Unaona?
Ndio ufala.
Hataki mtu mwenye struggle anakitafuta hiyo pesa. Anataka mtu mwenye ashatengeneza, yeye aende tu pale kuvuna. Unacheki? Ndio maana unapata mademu in their 20s, hata kuna ambao kwenye their 30s wako na wababa, mtu wa 70, 60, hizo miaka kubwa kubwa, ma 80s huko. Ako na huyo mzee sababu ako na pesa.
Ya pesa.
Unacheki? Ako na pesa. Yaani I don't know, sijui kama kuna tiba hii story.
Mi hata nilishangaa huyo demu.
Sioni. 'Cause it's all about money, it's all about money. Hakuna kitu kingine.
Nilimshangaa sana huyo demu. Ja kuna beti huwa anataka kuja lini, nikamwambia fuck you. Just be where you are. Chana mimi. Si tuliachana kitambo way back. Sasa unakuja kuniambia eti unanitafuta na uko na one kid. Eh bana, hiyo achana nayo. Eh, chorea. Aliongea tu akaniambia oh, unipende sijui. Nikamwambia nikupende juu ya nini wewe sasa? Nakupenda juu ya nini? Uko na mkidi sasa nakupenda juu ya nini?
Alishakufanyia dharau.
Eh, sasa unataka sasa ni tupendane for what for?
Hebu turudi nyuma kidogo hapo hivi kwa history ya nini, ya Senate. Kuna story nilikuwa nimesahau. Last week Sakaja alikuwa amekuwa summoned mara kadhaa na Senate atokee kuulizwa story ya pesa ya Nairobi County inatumika na nini. Ulijua venye alifanya?
Ah, sijajua hata.
Alihepa. Alihepa mpaka akatumia makarao aende kumtafuta. Nasikia msee alihepa, sijui alijificha wapi, sijui alitoka ama ni nini. Msee alitafutwa hakuwa anapatikana. Unaona? Yaani msee, yaani ndio ujue, yaani Kenya is destined to fail.
Juu sasa mse mnafaa mkutane naye ubanje umuulize hii do iliendaje na hapatikani.
See, the thing is umse ni hiyo pesa imeibiwa na anajua.
Ni sawa imeibiwa, lakini
Unaona? Sasa anajua na ndakuwa roasted pale kwa Senate, hataki kwenda.
Wewe kama umekosea ujitokeze, kama kufungwa ufungwe, kama ni kufutwa ufutwe tu rahisi.
Atafuta kweli, unajua ni process.
Lakini sasa hakuna process. Unajua hata ni heri aache tu. Juu sasa huwezi futa mtu na hizi miezi. Yaani hata kwanza si miezi. Ni mamiezi tu.
Inaweza, kwani Sonko alifanyiwa nini?
Ah, sawa.
Sonko si alifanyiwa hivyo na ilibaki hivyo.
Unaona? So wajamaa wanakuwa tu pesa bure. Sakaja alikuwa billionaire after kuingia kwa governor. Unaona? To a point that alikuwa na ana nini, kuna msee sio kama akamwambia nini, akamwambia ati ukicheza na mimi nitalipa msee arun na akutoe kwa kazi yenye huko. Yaani wale jamaa ana nini? Asponsor msee. Do you know what it means kusponsor msee kwa politics?
Aje akutoe.
Unacheki? Akutoe, akuimpeach.
Yaani ni sawa tu.
Eh, mazee Kenya tuko pabaya, bro.
Wacha wacha kunyoshe tuone penye kunavuja ni wapi.
Ndio maana mimi naambia wasee wasee wachukue kura. Come next year watu wapige kura na kutumia akili, si kutumia nini ati kutumia story ya mtu wangu, mtu wangu.
Na tukue na tukue serious. Eti mtoto wa kwetu au mtoto wetu. Nothing.
Talking about kuchukua kura, nani huyu jamaa wa IEBC anaitwa nani ufala? Hey, jina nasema pia nilisahau hiyo jina. Chairman wa IEBC anaitwanga nani?
Bila mnyita kweli, mimi si mnyiti kabisa.
Jina yake imenitoka. But chairman wa IEBC alisema Kenyans registered before 2012 must register again as details missing in the current biometric system.
Wenye wali register 2012.
So before 2012, 2012, 20, 2011, 2010 kurudi nyuma.
Before 2012. Na kurudi nyuma, oh, wanafaa kurudi tena wa register.
Lazima warudi tena.
So hiyo ni kama kuna venye wanataka kuchora ama ni nini?
So hiyo kitu nilisikia na nikajiuliza kwa nini. I think there's a game they are trying to play a game here, unaona?
Na hiyo ni game wanataka kucheza.
So juzi niko na jamaa fulani online akalalamika that details zake haziko kwa nini, kwa system. Jana tena usiku before nilale nikapata jamaa fulani kwa TikTok akisemaje ati ameingia pale online, I mean ameingia pale kwa IEBC hii ni registration kucheck ni details zake.
Haziko.
No, alipata ziko lakini polling station pana, polling station hakuna, na ingine pale chini pia hakuna, not applicable zote mbili.
Ni tofauti. Haina.
Ai, nikasema acha niingie naangalia yangu, bro.
Yako ulipata iko sawa?
Wapi?
Pia yako ni same?
Eh, hebu ingia kwa yako sasa uangalie.
Wallahi. Fuck man, sijaangalia hata yangu.
Hebu ingia uangalie yako sasa bro.
Unajua unaweza kuwa nimelala.
Ingia yako sasa uangalie. Ingia hapo angalia tu IEBC nini? Ni registration ama ni nini?
IEBC registration, si ndio?
Registration check, kitu kama hiyo. Angalia sasa uone. Tuone kama yako iko sawa, bro.
Yangu ilikuwa nimeandika railway hapa LD.
Mimi nataka napigia simu. So kuna namba ya nini hapo juu naulize nini inaendelea. Okay, bana. Andika tu IEBC. Simu yako nayo, bro.
IEBC BC
IEBC.
IEBC.
Fanya hivi. IEBC verification ndio hii hapa.
Verification.
Nipe ID yako. ID yako ni?
3.
Usi usiseme hewani, wanaweza kufanyia mambo wale watu.
Oh, isije kaleta.
Ngoja ngoja ngoja. Aha.
Oh, wanaweza ujinga, si ndio?
Bana, wewe usijua bana. Jua ID ni nini bwana, ni kitu personal.
Haya. Dunge chala.
Ah, kama wa kuzaliwa. Mwaka peke yake.
Mwaka.
Wewe ulichukua ID yako lini kwani?
Ah, si mimi nilifake ID.
What do you mean ulifake ID?
Sasa nilikuwa nataka kuingia nini na tulia kwanza askari.
Kuingia jeshi.
Karinga. Haya.
Unaona? Police station hakuna.
Haina. Police station no.
Number stream hakuna.
Hakuna in fact. Watu wametucheza.
Unaona?
Na ni juzi tu sijamaliza hata nini.
Ni juzi tu. Mimi last month niliangalia.
Eh, sijamaliza.
Last month. Last month niliangalia. Ilikuwa sawa. Nakumbuka hata ile kulikuwa nini ya nini hii trend ya Niko Kadi watu walikuwa wanafanya online. Hata mimi nilifanya hiyo kitu nikapost nini yangu. Na hapa chini nakumbuka niliziba watu wasione. Kwa sababu watu wanaziba, so sikutaka kujua mbona watu wanafanya hivyo, but mimi nikaja nikaziba tu pia. Angalia sasa hakuna anything.
Kuna.
Unaona? So mimi nataka nitafute time niishe kwa wasee niwaambie.
Kwa hivyo sasa Hata mimi si hata mimi nataka kwenda kwa huyu jamaa wangu, si ni jamaa wangu tu hapo mtaani namjua kabisa.
Naambia nini inaendelea hapa bana. So So unaona jamaa kuna nini fulani anataka kuchezea.
Kuna mchezo wanataka Wanataka kufanya, wanataka kunini kucheza, wanataka kuchezea, ukienda huko unakuta huko.
Kuna kasumba. Na kuna jamaa fulani anasema ati hiyo imefanyika sababu ya new voters ambao wanakuwa registered.
Sawa, mimi ni new voters, mbona mimi ni new voter, lakini mbona haija nini?
The thing is, yani unaona kuna wase wapya wale ambao hawakuwa na ID ambao wanaingizwa kwa system, si ndio? Ati ndio wafanye system imekuwa hivyo. Kwani huu mwaka peke yake ama next year ndio watu wamepiga kura ambao wamekuwa wapi? Si time zote watu wamekuwa wakifanyia registration ambao ndio wamekuwa wapi? Mbona sasa hiyo wanasema kwani mazee Kenya bro.
Kenya imekuwa na ufala mingi.
Kenya
Unajua Ruto ndo anafanya hii shit yote hivyo, hakuna mtu mwingine.
Yeah, unaona sasa. Hiyo story imenibomba mbaya sana. So mimi nataka nitafute time.
Mimi hata nitaishe kwa msee huyo anaitwa nani, anaitwa Festo. Festus ndo aliniregister. Aliniambia usikae bila kuwa registered, nikamwambia fiti. Sana naona polling station hata si huko. Na ilikuwa ni railway.
Kuna nini fulani nimecheki online. Nikuulize ukiwa shule kuna mwalimu fulani hivi ushaimcrushia nini na nini? Najua hakuna mwanafunzi ashaikuwa high school akosa kucrushia mwalimu.
Mimi high school sijawahi.
Hujawahi? Hujai kuwa mwalimu wale wanaitwanga parent teachers college?
Labda tuseme hawa nini hawa wenye walikuwa nakuja nini wanaitwa nani hawa college hawa wa college.
Parent Teachers Association. Ama wanaitwa aje? Wale ambao wamekuwa employed na wanalipwa na nani na parents. Si walimu wa TSC.
Mimi najua wa college. Mimi nasema wa college walikuwa wanaitwa Teachers Training College hawa bure, hawa ndio walikuwa wanakuja shule sana.
Wale ambao wanaingia ku nini ku practice sasa, si ndio? Si unaona nasema. Hujai kuja na ndio mwalimu amekuja ameweza hivi.
Mimi kuna mwenye tulikuwa tunacrushiana. Sasa mimi nilikuwa na so tulikuwa tunacrushiana.
Kwa mkashana nyote.
Eh, juu so nilikuwa I think nilikuwa primary. Primary nikiwa class 8. Juu kuna wakati hata kila msee alikuwa anajua shule tu obvious. Huyu dem na msee, umeona? Juu nilikuwa naenda naye, kuna wakati mwingine alikuwa ananiambia twende nini, twende shop. Tunaenda soko, tunapiga, nikitoka jioni anangoja tunaenda soko, tunabuy vitu, narudi naye. Yaani lazima na akitoka akienda shopping lazima nilete kitu.
Mi sasa kuna mwalimu fulani alikuwa anaitwa Madam Elina. Ni Elina ama Elnina primary. Mwalimu alikuwa anatufunza maths. Ni maths? I guess ni maths. Mwalimu alikuwa anajua kufunza maths. Alafu alikuwa mrembo bwana. Kumbuka mimi ni mtoto lakini naona najua once a man always a man, unaona?
Unajua sasa always a man.
Kuna mwalimu anasema mwalimu anaweza.
Na uwezi mfikia, unajua sasa ndio shida.
Huwezi mekata move bro.
Lakini mimi nilimake.
Lakini yes, wewe?
Nilimake.
Walai.
Sasa unajua so dem hakuwa ati mkubwa sana kunili. Yaani tulikuwa si vile, yani ameniacha na miaka kaa 2 3 hivi.
Acha mchezo. Primary moja.
Hakuwa mkubwa, imagine.
Ulikuwa miaka ngapi wewe hiyo time?
Primary.
Eh.
Primary Class 8 nilikuwa na ngapi?
Hiyo class 8 ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa na class 8 nilikuwa na Hapana, 13.
Around 11 12 hapo. 13.
Nilikuwa 13.
So mwalimu alikuwa 15.
Si ati si 15. Huyu dem aliniacha kama miaka kaa haizi kuwa amefika 20, hakuwa amefika 20 huyu dem.
Lazima kuwa amefika bro.
Hakuwa amefika. Kalikuwa kama young kabisa, alikuwa young.
Lazima kuwa miaka tu ndio nini mwili inakaa ndogo.
Sijui, lakini alikuwa mdogo.
But miaka 2 uongo. Kama ulikuwa 13 alikuwa 15.
Alikuwa
15 wafaa kwa high school. Unaona? So kama high school aliingia sasa, kwa mfano aliingia high school akiwa 14, 15, 14, 15, 16, 17.
16,
Unaona? Hiyo ni 4 years high school. Akishamaliza aende training college. Training college inakuwa ni teacher training college inakuwa ni miaka ngapi?
Sijui ni 4 ama 3.
Ni Anaweza akiwa 18, si ndio?
4, 4 I think 4.
Plus 4 itakuwa ni ngapi?
19.
22.
Labda alikuwa 22 basi.
Lazima akuwa amefika 20 bro. Huwezi kuwa hata na kuja kufunza.
Kalikuwa kadogo tu, kalikuwa kamdogo.
Lazima alikuwa hata mwili ndogo. Unaona? So Madam Elnina, Madam Elnina ama Elina. Nilikuwa nimemind mwalimu bwana. Huyu nikipata naye barabarani. Mwalimu na salimia mwalimu mambo. Yaani unasikia tu alafu alikuwa ni mwalimu anajua kudeal na wanafunzi.
Yaani unasikia fit.
Hakuwa wale walimu wa hasira hasira na nini.
Oh, harsh.
Huyo mwalimu wazee alikuwa fiti. Lakini ile kum nini
Kum approach.
ile kuja kuboekana na yeye ndio fulani nilipata kuna mimba.
Sasa wewe ulichelewa.
Ah bro, nilichelewaje bwana?
Ulichelewa.
Zia. Hakuna ningemeka move bro kama hiyo.
Kuna boys. Unaona kuna boys mwingine aleka picha.
Ngoja, ni ile design wa watu na ile Mwalimu ni mrembo, anaweza, unaona ile mwanaume, unacheki? But kumake move, huwezi make a move because wewe ni mtoto, wewe ni mtu wa shule na yeye bado ata remain kuwa mwalimu, unacheki? Hakuna venye make a move. So leo kuna video fulani nimepatana nayo online. Sijui kama ni ukweli ama ni story za content tu za maGen Z, unacheki? Kijana fulani ameenda kukatia mwalimu wake, unacheki? Hebu tusikie hapa hivi, tusikie hapa kijana akiflirt na mwalimu, akimwambia mpeleke date.
Hello, hello. Hello, hello. Madam Christine, ni umenisahau, ni Crispo.
Crispo, Crispo, Crispo from school.
Eh, Crispo, Crispo from school.
Where did you get my number?
Teacher usijali, teacher usijali. How are you? How are you? How are you?
I'm good. What about you?
Na mimi niko poa, hata niko poa kukushinda jo.
Okay, niambie, niambie, why you calling?
Teacher, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Okay, niambie, I'm all ears.
Cheki, teacher, mimi nakuwa nimekucrushia na nakudai.
Hey, Crispo. Ebu tafadhali, you know the kind of relationship we have. The teacher-student relationship. Hawezi vuka boundaries.
Cheki, teacher, tunaweza reverse. Naona mimi nikuwe the teacher, wewe ukuwe the student, tufunze vitu zingine.
Okay. Unaweza nifunza nini exactly, Crispo?
Si tupatane next week Saturday hapo Sunday hivi, alafu peleke out hivi utajua.
Okay, sawa. Bora usinibuyie matumbo.
Fuck.
Sawa, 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 sawa. Love you.
Ebu usijaribu, utafanyia ni change mind yangu.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa. Bye, bye.
Bye.
Fuck, man.
Bro, the courage in this boy inanibamba msee.
Yeah, huyu msee anajiamini.
Eh? Na niko sure huyu ni msee wa high school.
Lakini sidhani ikawa ni madamu wake.
Kwa nini?
Ikawa ni kitu ametengeneza tu.
Kwa nini? Ah, sidhani. Mimi kiangalia
Juu sasa kama ni mwalimu huwezi anika. Unajua huwezi anika.
Cheki.
Obvious.
Cheki. Angalia tu facial expression ya huyu msee.
Ah, si mimi naona venye ana nini.
Hebu assume umemake
A move.
content na dem fulani ajifanyishe mwalimu. Kuna venye hata kuongea pia itakuwa tofauti na unaongea na mtu ile in real sense, unaona? Mimi nikiangalia, nikijudge facial expression ya huyu msee inakaa ni real.
Mimi sioni. Unajua
Mimi kwangu kivyangu mimi naona inakaa real.
Sidhani kama yani rare sana. Ni ngumu sana.
Kwa nini?
Ni ngumu.
Eh, alafu bro, hata ni mwalimu, unasikia sauti bro.
Ah, ni ngumu.
Ah, unasikia sauti Ya dem.
Ya nani, ya boys? Eh, iko sauti safi kinanda.
Eh, wanafunzi wasome.
Si kusoma. Unajua hata kuna boys fulani aliyekaa mimba shule. Aliyekaa mimba shule mwalimu.
Ah, hizo kesi zimekuwa mingi. Hata kuna my loyalty test nimekuwa nikiangalia. Madamu ni matron. Lakini anakuliwa na maboys wa shule.
Eh, si unakulia kuna relationship by the way, si ni kitu ingine funny sana. Unakuta maboys wenye unataka kukatia wakukatii. Na sasa udeal na mwanafunzi. Eh.
So tukitoka hiyo story, kwanza nimekumbuka nikiwa high school tulikuwa mwalimu fulani, mwalimu wa biology. Mwalimu wa biology alikuwa anaweza bwana. Sijui alikuwa anaitwa madam nani? Alikuwa Mkamba man.
Alikuwa mwanzo mwisho.
Eh, alikuwa sawa bwana.
Kifurushi.
Alikuwa sawa, alikuwa anasumbua mbaya sana.
Na unajua
Watu wakapenda sana kunienjoy na huyo mwalimu.
Unajua kitu funny, when you are young, when you see nini, watu wenye wamegrow wako rika ya huyu jamaa, unajua unadharau wase hao, wao si unadharau, unasema kwani wase hao hawaoni udem? Na mimi naona kabisa. Unajua hata mimi kuna wakati fulani nilikuwa na crush ya Kuna jirani yetu alikuwa hapo hivyo, nilikuwa namcrushia, lakini alikuwa older enough. Kwa nasema yani kuna msee anaona huyu dem. Yani ni kitu safi. Jamani, hao watu wamelalisha kabisa juu simuona na msee yani, simuona na msee. Na ni kitu safi. Mpaka nasema yani sasa nipate tu nafasi. Mpaka alikuwa anakuja kuteka maji home. Namuongelesha, natamani tu anipatie tu chance yani. Yani kwa najaribu kujibonga lakini anielewi. Mpaka naona huyu dem kaa ataingia siku moja. Na ni mbigi. Sasa yeye ni kama alikuwa anaona huyu msee yani kuna kitu tena nini ananiambia.
So tukirudi nyuma kwa historia ya nini, na tulikuwa tumeongelea, nilikuwa nimesahau kidogo. Story ya Mbavu Destroyer na Majembe. Inasemekana that umse after kuwin hiyo match sasa yako worth 10 million. Amepewa nini? Amepewa 1 million from the president just for participating.
na gari
That means pia Majembe nani, Mbavu Destroyer pia amepewa pesa. Pia as the winner amepewa 2.2 million cash, ile ya ushindi sasa, ile imekuwa ikichangwa kando na ile president ametoa, unaona? 2.2 million. Amepewa brand new Toyota Noah ambayo iko 3.8 million. Amepewa na sports bike. Sports bike ambayo iko worth 4M. Nacheki. So sijui kama ni ukweli msa amepewa hizo vitu zote. What do you think?
Wacha tuone, maana si Kenya si unajua ni vimbwanga tu. Wanaweza kuwa wamesema hivyo kumbe ni stories za ajabu. Unajua we don't believe in Kenyans. Mtu anaweza kuwa amesema hizo vitu zote na hakuna. Ni hewa tu amepatiwa.
Sijui kama kuna hizi kampuni za kuuza magari ndizo zimeamua zipeane gari bure ama ni aje, I don't know.
Unajua sasa pia Odibet si walikuwa na sponsor.
Kuna venye wameingiza sponsorship pia wao.
Walikuwa kwa sponsorship. So waliingia wengi.
Masponsor waliingia, walikuwa wengi.
So I think maybe inaweza kuwa ama isikuwe.
Wengi walikuwa.
Unajua pia unaweza uziwa hewa, unaweza pata kitu hewa na Kenya.
Unauziwa hewa.
Unaambiwa pesa hiyo unatumanishiwa na zifike bro.
So kuna msee pale online kwa comment section nicheki amesema ati hiyo sports bike ni ya Kichina, so haiwezi kuwa iko worth 4 million.
Oh. Oh, ni hizo mtumba mtumba hizo ninasema hizo.
Hizo fake fake. Unajua watu believe everything from China ni inakuanga ni fake. Lakini unajua China is one of the countries ambayo ina produce vitu origi depending on ile pesa umetoa.
Ambao ni Unajua hata US, mimi naambia watu, unaona hata US, US vitu mingi wanatengenezwa na China.
Kweli?
Unakuta msee amepeleka material, unaambiwa wewe material, leta material yako.
Sio kupeleka material, wamepeleka tu nini? Tufanyie hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni hivyo tu, alafu wanarudisha.
Budget ni hii. Unaona?
Alafu unatuandikia logo yetu made in England ama made in Japan wapi? Nini kwa German nini eh?
Hapana, zi. Naona tu made in China.
Yeah.
So chika hata iPhone. iPhone nini, screen yake imetengenezwa na Samsung. Samsung ya Japan. Ni Japan? Ya Samsung ya Japan. Betri ni ya China. Kamera, sijui kamera pia ni ya China. Ile charging port ni ya China. Na imeandikwa kabisa hapo. Hata ukiangalia hii nini, hiyo port ya hii simu yangu, ukiangalia hapo ndani imeandikwa made in China.
Made in China.
Hakuna vile hizo tabia zinakuwa za third world country kina Kenya. Unatengeneza kitu afu inaandikwa made in India.
Yes, ndo nasema yani unakuta we material most unakuta kila kitu inatengenezwa China, afu unarudishwa vitu yako, umeona? Unaletewa tu.
So na wanasema hiyo motorbike ati ni fake sababu imetengenezwa China. Kitu hawajui ni China inatengenezanga kitu kulingana ile pesa umetoa.
Kila kitu quality yako.
Ukitoa pesa ambayo inafikia hiyo bei wanatengeneza.
In fact.
Unacheki. Kama haifiki nayo pia hawezi tengeneza. Unacheki. So umse amepewa hizo vitu, I hope mazee itabadilisha maisha yake, hata waste hiyo pesa, atajinufaisha, aendelee kuwa box wa maana mwenye ta nini, atajibuild mwenye kikaria wise.
Hata yeye akitaka afungie jembe hapo tu.
Unacheki. Afungie jembe.
Eh, sawa ache tu. Juza kama uko na hiyo dau, ni nini wengine wanatafuta?
Bro, bro, 10 million inaisha haraka bro.
Haiwezi isha kama unajipanga fiti.
Kwanza bro. Na economy ya Ruto sasa hii 10 million kama 10 bob bro. Sasa nikwambie kitu moja. Ako na pesa worth 2.2 plus 1 million. Hiyo ni 3.2.
3.2.
Unaona? Hiyo ni pesa ako nayo.
Eh, eh,
Gari ako nayo ni gari ako nayo.
eh, si pesa.
Unaona? Na pikipiki ako nayo worth 4 million na 3.8.
Uh-huh.
Kumbuka hizi vitu mbili amepewa ni vitu zinatumia mafuta.
Mafuta.
Unaona?
Mm.
So that means ile pesa ako nayo tayari ataweza ku Kuweka mafuta kwa hii gari, service na nini, na unajua kumaintain vitu kama hizo si mchezo.
Lakini
Unaenda service bro, hivyo ndo acha kama 40K ama 50K.
Ndio nasema, unaona, unakumbuka ule msee mwenye alikimbia gari kwa anaitwa Che Barabara, unamkumbuka?
Ah,
Wewe mwenye alikuwa amesema "When I go back, when I look back, no people."
ah, ah.
Unakumbuka msee? Alikuwa anasema, "When I was running to Chebarabara, when I look back, no people, I see no one.
Alikuwa amewacha mbaya.
And then I go, I go, I go, I go, I went, I see no people again." Sasa huyu msee, alikimbia kimbio moja tu na kuairudia tena.
Alipewa pesa ngapi?
Sio alipata mita ngapi? Kuna I think sijui kwa 10 million nako irudi tena.
Acha hiyo pesa kidogo.
Hapo airudi, alisema siwezi pigania kitu yenye shida zangu zenye zimenitoa ni hivyo. 10 million akajitoa hivyo. Hakutaka story mingi.
Bro, Acha, 10 million pesa kidogo sana. Pesa kidogo.
Si ndio nakwambia kuna msee mmoja
Ndio, ukijipanga vizuri
unaweza make it.
unaza sasa kujiinua from that money. Unaweza anzia hapo. Lakini 10 million bro ni pesa kidogo sana. Mimi naona pesa kidogo. Ndio mtu mwenyewe hana hiyo pesa, akipata itamfikisha mahali.
Kuna msee
Lakini nao ukienda pale mentality ya umaskini umaskini bro, utajashtukia ubaki na thao.
Ndio nakwambia kuna msee mwenye hata sasa ukimpatia 100,000 anaweza fanya big big business. Venye una idharau hiyo 100,000, kuna msee anaweza do. Hata ngiri mbao kuna msee anaweza fanya nayo kitu ya maana.
So tukitoka hapo, kuna story fulani nimesikia pale Mikindani Mombasa. Sijui kama ni ukweli. So there's this guy alirudi kwa nyumba na iPhone 17. Alirudi na iPhone 17, mzae wake amekuwa akiona hizi matrend online iPhone 17, anajua price yake ni ya 200 plus K. Unaona? So alishangaa, huyu mtoto wangu ni mwanafunzi.
Kijana ama kademu?
Kijana. Lakini nashukuru ni story ya ajabu. Acha nikupigie tu usikie maoni yako.
Ah, si mimi naelewa.
Kijana hana pesa, ni mwanafunzi, ametoa wapi iPhone 17? So mzee akatafuta every way apate huyu kijana dawa ya kulala. So pale usiku akilala, akachukua tochi. Kaka mvua nguo,
Akampiga tochi aone kama
akumwangalia huko nyuma kaa anatumiwa huko nyuma.
kama iko form eh. Oh, wanarudi jamaa fulani eh. Unajua mzee nani ovyo.
Ngoja. Mama mtoto akapata kijana nini, mzee akiangalia mtoto wake nyuma bwana. Unafanya nini? Namwambia naangalia kijana kama ametumika huko nyuma. Sababu tell me how kijana wetu atapata 200K ya kununua iPhone 17.
iPhone. iPhone 17.
Unaona? Maoni yako ni gani hapo bro? Was it a good thing wanakuvua kijana nguo?
Unajua hata kujua facts, unajua unaweza kuta unauliza kijana kumbe kuna facts zenye ziko. Sasa unataka kupata facts. Kuna jamaa mwingine aliambia mtoto wake, wewe inama hapo hivyo, akaweka maji kwa beseni, akamwambia wewe ndio inama hapo ndani. Ikitoa bubbles ujue ngoma tayari.
Kutoa bubble aje?
Yaani si maji itakutoa zile manini zile nini. Si ukienda ukiingiza ukiwa uko uchi na ulale uingize, si maji imejaa. Uingize hapo hivyo sasa, si hewa itaingia alafu anza kufanya prrrr. Sasa jamaa anajua ametumika yani tayari. Si umenielewa?
Okay.
As in, si maji ndio hii hapo kwa beseni, si ndio? Amejaza kabisa. Akamwambia mtoto wake bana, vua nguo. Sio kama ameenda sijui place gani, kama ameenda Mombasa, kuna place fulani Mombasa iko na ushoga sana. Hata ukienda mahali fulani unakuta maaskari ndo wanakulinda sana mtoto. Kwanza ukienda mgeni mgeni hivi unalindwa sana, maana jamaa wanapenda sana. Wanatumia wanaume sana. So jamaa akamwambia bwana, huku umetoka siku nzuri bana. Akamwambia bwana, acha niweke maji hapa hivi kwa nini? Kwa beseni alafu ingize makali yako hapa ndani. Ikitoa tu hizi bubbles tu hivi.
Ni hewa imetoka.
Aha, hapa ndio kuna mtambo hapa, mtambo uko wazi. Jamaa alimuingiza akamwambia mtoto wangu sasa uko sawa, hauna kitu, uko sawa tu kabisa, kama haijatoa bubbles iko sawa. Si unajua sasa iko wazi.
Watu wako na njia za kuangalia mtu kaa ni shoga huko nje.
Sasa akamwambia kijana wangu uko sawa, wewe si shoga.
Some funny ways.
Sasa hata hivyo venye kwa naangalia na tochi si mbaya, uko sawa. Kijana kwa amelala.
Kumbe dawa kulala msee akalala.
Sasa si ni hivyo, lazima uchunguze bana. Unajua inaweza kuwa hivyo, kumbe jamaa kumbe amepatiana simu tu. Iko mambo mengine 200 bana ni mingi.
So Pesa mingi.
250 ama ni ngapi?
Yeah, niachilia 250 to 70 hapo hivi.
Inaweza kuwa 250.
So story yetu ya mwisho hapa hivi tukimalizia. Jamaa fulani matatu nini, passenger kwa matatu walikuwa na wanasafiri waenda mahali, unaona. Sasa nani huyo passenger wamekaribia kufika, passenger akashautia driver, akamwambia bwana, napeleka gari vibaya.
Drive vibaya, utatumaliza. Dereva akasema usinishautie. Na sasa amejam, akaamua kuteremsha speed mpaka 20 kilometers per hour. Na hakuna jam, ni pole pole tu.
Pole pole kabisa, hana haraka hata.
20 kilometers per hour then.
Unajua sasa madere kila mtu amekula vitu, hata si ati kula vitu zake. Unakuta mtu ametoka home amekuwa pressurized na family ama nini na nini. So hata kuna day fulani, kuna best yangu kwa amesema ametoka Bungoma. Bungoma wakikuja hivi LD. I think wakikuja LD. Sasa dere alikuwa speedy. Jamaa akamwambia, "Bwana wewe punguza." Jamaa akamwambia, "Fanya hivi. Unaniambia nipunguze. Sasa ndo naweka yote." Unajua aliingiza yote. Watu walipiga nduru huko ndani. Akasema, "Mimi sitaki kujua. Mimi niko na shida zangu, mnanisumbua aje? Mimi nataka niwahi, hata mnanisumbua akili." Walifika hivi tu akashuka tu akijiendea, akasema, "Bwana, wewe utakuja kutua." Akaambia, "Mimi siwezi waua, lakini sasa nyinyi mnaniambia ati niende polepole na kila siku naendaga na gari, sasa mnaniambia ati niende
Lakini unajua mtu ajuangi accident inakuja time gani.
Hiyo ndo shida sasa. Tena kitu fani unakuta msee mwenye anaenda speed, basi tena unakuta tena accident kupata ni rare.
Ah, bro.
Ni rare sana.
Bro.
Ni rare sana.
Mtu ajuangi accident inatokea time gani.
Lakini nakwambia inakuwa rare sana kupata msee mwenye ako speed apate accident. Hata akipata accident ni rare tena sana ukuta watu wamekuwa injured ni wachache sana kuliko mwenye amekuwa slow. Fact.
Hebu acha mchezo bana.
Ni ukweli, unaona?
Umecheki accident imekuwa kule Embu, ni Embu ama ni Nyeri? Matatu bro iliisha.
Ndio nakwambia ukichunguza matatu kai, unakuta matatu kai hiyo labda ilikuwa haikuwa speed, ilikuwa slow labda.
Watu 16 walidedi. Ah, acha mchezo bana. Unajua kwa nini watu wanaambiwanga drive at 80 kilometers per hour ama less?
Ah, kuna. Unajua wewe chunguza, angalia gari yenye iko speed zaidi na ama igongane. Ni rare sana kupata imevunjika vunjika. Ni rare sana.
Ai, yes, siwezi kubaliana na wewe.
Ni rare. Nakwambia facts. Unaona zile zinakuja tu ile pole pole ndio zinaumana kirahisi sana.
Yes, siwezi kubaliana na wewe bro. Ile zinaonanga nini zina nini huku nje?
Za?
Accidents zinamaliza watu. Ah.
Lakini mimi najua kitu yenye najua gari ikiwa speed ni rare sana kumaliza watu. Ni rare sana. Ni rare sana.
So kuna kitu tunaweza ongezea bro hapo?
Nitaongeza kweli, labda niongeze moja. Juu kuna story ingine nilikuwa naona boys fulani, I think sijui ni wa Kenya ama na Tanzania. Alikuwa anasoma shule fulani. So mwalimu alikuwa amezoea kumchapa sana, alikuwa amezoea kuchapa huyo boys sana. But akaja akapass.
Na akapass.
Huyo teacher. Huyo teacher alipopass huyo boys, wakati mwalimu ameenda kazi kwa alirudi sasa, si nini imekuwa imepigwa hiyo slapping tayari.
Kwani mtu ana ehe. Endelea.
So boys alirudi, akarudi na kiboko, akaja kulipiza, akakuja akalipiza, eti sasa lazima unaona hii mwalimu huyu ndio yule mwalimu alikuwa ananipiga kila siku darasani. Alichapa hiyo nini mbaya sana.
Kaburi.
Alichapa mbaya sana muda almost ka 2 minutes akichapa hiyo nini mpaka kiboko ikaisha. Akasema, "Nimeridhika sasa." Yani mwalimu alinionea sana yani. Alikuja kurudisha machungu yani, aliona huyu msee hakunifanyia poa.
Alikuwa na beef na huyo mwalimu.
Ni kama alikuwa na beef na yeye.
Ushaikuwa na beef na mwalimu ukiwa shule?
Mara mingi, tena mara mingi sana.
Mi primary kuna mwalimu nilikuwa na beef na yeye bana. Miss Moluma. Mazee nilikuwa huyu mwalimu alikuwa ananichapa mazee mpaka nikamchukia mazee. Na alikuwa na friend to my shosh bana.
Mi hata kuna
Hata nakumbuka siku alidedi sikuenda mazishi.
Mi hata kuna by the way hata nashangaga why unakuta madem ndo wanakuwa enemies wako.
Ah.
Yaani unakuta mwalimu wa kike ndo anakuwa enemy kwako zaidi. Juu hata mi kuna madam fulani alikuwa tu enemy kabisa. Ndo alinifanya huyo madam bado ndo alinifanya sikuwahi batizwa. Shule bado alikuwa ananisumbua, alinirudisha shule bado. Nikiwa class 3 nilikuwa nimekosea, tulikuwa tumefunga, tulikuwa tunafaa tulikuwa tumeenda, yani si niko class 3 nafaa kwenda class 4. So sikufika hiyo siku yenyewe, watu wenye wanahamisha madawati nini na nini, sikufika. Nilikuwa sijui I think nilikuwa niko Mombasa. Ndio nikakuja kesho yake. Kesho yake nilipokuja, mwalimu akaniambia hakuna mahali unaenda, eti ile darasa imejaa. Sasa nashindwa imejaa aje? Sasa unaniambia eti darasa imejaa, imejazwa na nini? Ananiambia, oh, imejaa sijui nini. Sasa namuuliza, mimi nilipita, mimi niko namba 12. Sasa hawa watu wengine wako nyuma, si ni wao wanafaa kubaki huko nyuma? Aliniambia hakuna kitu kama hiyo. Wewe Baki hapo. Imagine nilibaki. Ah, nikakuja nikaenda hiyo ya nini ya kubatiza, ubatizo. Same same. Nikakuwa nimekosa kanisa siku moja. Na hiyo wiki ingine nakuja ni kubatizwa. Nilipofika hivi akaniambia hakuna kubatizwa, unabatizwa. Juu huku huonekana kwa ile nini ya mwisho. Huko kwa training ile ya mwisho. Nikamwambia, kwani wewe shida yako ni unajua, nilimuuliza nikamwambia, kwani wewe shida yako iko nini? Kama unipendi si uniambie unipendi. Sasa mambo mengi. Na ni mtu anaenda kanisa kila siku. Au unashinda hii kanisa. Mzee anaenda kufanya nini kanisa kama uko na roho chafu? Yaani unapitisha msee mwenye hata hana akili. Kwanza kitu yenye iliniuma ni kuna demo aliingiza hapo hivyo, demo hajui kusoma, hajui kufanya shit yoyote na baada akampitisha. Hii kitu iliniuma. Nikasema hii ni bullshit. Mpaka wa leo nikasema kanisa siwezi batizwa hata kwa dawa, siwezi. Nilichukia church juu ya hiyo ufala.
Sasa kuna fulani na cheki hapa. Hizo ndizo kumbe zilikuwa zimepostwa na Nairobi Gossip. Huyu jamaa anajitanga Mufasa. Mufasa alipiga Seba knockout.
Alipiga huyu jamaa. Wewe na wa nini?
Haya, kuna huyu jamaa alikuwa anapiga mdomo anajiita, baadaye alikuwa anasema hata aletewe nani? Huyo Ranger. Alipigwa na Munaswar. Alimpiga huyo Mr. Guy, Mr. Clear the Air. Yeye pia aligongwa. Huyo pia ameunga kama nani? Kama James.
Ah, Mr. Clear the Air alikuwa disqualified.
Kwa nini?
Sijui alianza ile fight tu kama ya street sasa. Alianza kupigana ile ya kimachungu sasa. Yani walikuwa disqualified.
Bro. Kumbe nilimiss a lot.
Alimiss. Huyu jamaa huyu Brown ni wa Coast huyu jamaa. Huyu jamaa alileta shida wakati aliambiwa eti nyinyi watu upya kwanza tu
Sasa ndio hapa huyo jamaa wako Ranger James knocked out by Salim Mustafa na heated boxing clash.
Ranger, alipigwa, Mustafa. Samuel Mustafa, I think no Mombasa ama Samuel.
Salim si Samuel bana. Salim.
Salim, si ndio sema Salim Mustafa?
Umesema Samuel.
Ah, Salim Mustafa ndio kaniambia Samuel. Salim Mustafa.
Sawa.
I think no, ni wa nini, ni wa Mombasa msee.
Nasikia. We, okay.
Wase wa Mombasa walikuwa wawili, I think so. Walikuwa wawili.
Mimi siamini kama Ranger alipigwa.
Alipigwa na wakati wengine ya madharau.
Mazee, unajua kitu najuanga mazee, mimi sipendangi kurusha mdomo. Hata mimi nikicheza PS, mimi nachezanga PS. Naenda place unapata msee anarusha mdomo. Ah, huyu mimi nitatandika. Huyu asipokuta 10. Ah, sijui niteni fala.
Hiyo ni ufala.
Bro, nyamaza. Unajua unaweza kuwa msee mwingine anaongea hivyo kumbe ana minute anakutandika. Unaona? So mimi nataka nikienda mahali hata akiongea mbaya nashika tu hata nikipigwa. Sasa kujitetea ati na ile mdomo wangu anapiga zinatulia tu.
Na uzuri, Ni kama uko kwa draft.
Kama ni nilikuwa ni msee kwa average namtandika. Kama ni msee ni kweli ni mkali ananitandika roho safi na mimi nakubali.
No,
Lakini msee kurusha mdomo sipendangi. Na nimepatana na wasee mob sana the time 2021 niliporudi home. Nilishaka tao na beshte yangu anaitwa Victor. Nikanipeleka base fulani hapa tao kwa cheza PS. Kuja fulani kwa naaminika na Barcelona hapo bana. Hoja kutumia Messi. Bro bana nikaanza kucheza PS. Ilikuwa sijui FIFA 21. Nani alikuwa? Not Barcelona, ilikuwa ni PSG. Hiyo time alikuwa PSG huyo Messi.
Messi.
Unapo outside 18 hapo kwa kona huko anafinesi hapo msee kitu inaingia ndani. Sasa mimi nilikuwa nasikia story zake, nikawa najua venye ndio jamaa nitamdefend. Unaona? Nikashika pad nikaanza kucheza nayo. Alafu nilikuwa nazunguka na pad yangu. Kuna hizi base za PS mingi pad ni mbaya.
Pad ni mbaya.
So nilikuwa nazunguka na pad yangu kwa bag. Nikifika huko, nikachukua pad yangu ka connect nikaanza kucheza. Bro, nilimnyorosha. Game ya kwanza, ya pili, ya tatu, msee hakuwa anaamini. The following day akarudi tena, akaitisha game nikamtandika. Mimi nimetulia sipigi mdomo. Yeye ni mdomo tokea mnyorosha na mdomo wake.
Kuna watu wanaongea sana.
Unaona?
Unajua kuna mtu anachukulia advantage ya mdomo.
Na mimi nilikuwa sijui kwa napigiwa aje wasee. Lakini ile design hakuwa hajajua kudefend Messi. So msee kukumpea chance kidogo tu hivi na Messi hapo nje.
Anakufunga.
Na mimi hizo game zote nimecheza naye nilifunga na Messi mara moja peke yake. Yeah. So tumefika mwisho kwa hii episode yetu ya 9. Na imekuwa fiti na mazee bana subscribers wamekoma kwa 110.
Wamekwama 110.
Lakini all in all naweza sema watu wanaanza kugrow pole pole na nini. We might not have the energy now, but I promise one day we'll have the spark. So hiyo kitu naamini tutakuwa fit.
Ndio hivyo. We will make it.
Yeah, in years to come. Unaona? Ni pole pole tu. So Make sure ume comment, ume subscribe, hiyo kitu isiwake red. Igonge kabisa mpaka iwake white ama grey, unacheki. So subscribe, share, comment, like. Unaweza copy hiyo link ya ma videos, share kwa WhatsApp, nini statuses, watu wengine wapate kuview pia.
TikTok, mahali kokote tu, IG, FB, kokote iko poa tu. Any place you see that is good for you.
Tusaidieni kugrow, man. Unajua the more tunapata subscribers, the more tunapata energy ya kutafuta research, ya ku research for new things ya kuongelea hapa hivi.
Energy, Ndio hivyo.
Unaona? So tukisign out, peace out.
Together we can.